Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi, wapendwa wana taifa la Mungu. Karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu, neno la Mungu linalotuongoza katika maisha yetu. Tunaanza rasmi kipindi cha Kwaresma tunapojiandaa kusherehekea sikukuu ya Pasaka, kipindi cha siku 40. Kipindi cha Kwaresma huanza rasmi kwa watu waamini kupakwa majivu siku ya Jumatano ya Majivu, na kwa mwaka huu Jumatano ya Majivu ni tarehe 17 mwezi wa pili 2021. Tusikilize masomo yanayotuongoza katika tafakari hii.
Somo la kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya ya 12 hadi 18. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usituopoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Uturehemu, e Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi. E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Uturehemu, e Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu ni mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Uturehemu, e Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi. Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 5 aya ya 20 na sura ya 6 aya ya 2. Ndugu zangu, basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo, mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika Nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Neno la Bwana. Shangilio. Msifanye migumu mioyo yenu, msikieni sauti ya Bwana.
Somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 6 na aya ya 16 mpaka ya 18. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazame na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye nyuso za kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wana taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi, tarehe 17 mwezi wa pili 2021 kwa mwaka huu ni Jumatano ya Majivu. Nataka kutafakari kwa ufupi juu ya hii Jumatano ya Majivu, hasa majivu, na baada ya hapo tutapitia masomo yetu yanayotuongoza. Jumatano ya Majivu ni mwanzo wa kipindi cha Kwaresma katika kanisa. Watu wanapopakwa majivu, ile Jumatano ya Majivu, kipindi cha Kwaresma kinaanza rasmi. Ni ishara ya kuanza kwa siku 40 za kutafakari kwa undani fumbo kuu la upendo wa Mungu linalofunuliwa kwa kujitoa kwake na kufa msalabani, yaani kile kifo cha aibu, ili kuichukua aibu yetu, yaani dhambi zetu. Kanisa limetupatia kipindi hiki cha siku 40 cha Kwaresma ili tujitafakari juu ya maisha yetu ya kiroho na mienendo yetu katika maisha. Kwa nini tunapakwa majivu siku ya Jumatano ya Majivu? Majivu kimsingi ni ishara ya nje, lakini inayoashiria kitu kinachokuwa ndani kabisa ya moyo wa mtu. Na majivu ni ishara ya majuto, nayo hufanywa visakramenti kwa kubarikiwa na kanisa, yani mapadri wetu wanayabariki. Tunapopakwa majivu katika paji la uso, hutusaidia kutafakari na kutukumbusha kwamba sisi tu wana mavumbi na mavumbini tutarudi. Lakini vile vile tunapopakwa majivu kwenye paji la uso, hutukumbusha zaidi juu ya maisha yetu ya hapa duniani, kwamba sisi tunapita hapa duniani na safari yetu itakamilika huko mbinguni tutakapoungana na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu.
Na hii unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 mstari wa 3, kitabu cha Nabii Esther sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Ezekieli 27:30, Mathayo sura ya 11 mstari wa 21 na Luka sura ya 10 mstari wa 13. Swali jingine tunaloweza kujiuliza, kwa nini tupakwe majivu katika paji la uso na si penginepo? Maana mtu ungeweza kupakwa majivu sehemu nyingine ya mwili, labda mkononi au kifuani. Kwa nini tunapaka kwenye paji la uso? Ishara yoyote kimsingi inayowekwa katika paji la uso inaonyesha mtu kwamba anamiliki kitu hicho. Na unaweza ukasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 7 aya ya 3, lakini kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya kwanza, hata Ufunuo sura ya 9 mstari wa 4, lakini vile vile hata Nabii Ezekieli sura ya 9 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kumbe tunapochorwa au tunapotiwa ishara ya msalaba katika paji la uso ni ishara kwamba sisi tupo chini yake yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, yani Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini vile vile tunapopakwa majivu kwenye paji la uso inatukumbusha kwamba sisi wakati wa ubatizo, mnakumbuka tulivyopakwa mafuta ya Krisma kwenye paji la uso wakati wa ubatizo wetu. Kumbe inatukumbusha, au majivu yanatukumbusha vile vile zile ahadi zetu tulizoweka siku ya ubatizo na jinsi ambayo tunatakiwa kuishi maisha ya utakatifu. Na kitu kingine ambacho ningependa kutafakari ni yale maneno yanayotumiwa na padre anapowapaka majivu waamini kwenye paji la uso. Padre anasema kwamba mwanadamu, kumbuka kuwa u mavumbi na mavumbini utarudi. Au anaweza kutumia maneno ya tubuni na kuiamini Injili. Maneno haya kwa upande mmoja hutukumbusha tunapoelekea kwamba sisi ni kumbuka kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Maana yake hapa duniani tunapita. Kumbe tusisikitike kwamba siku moja tutarudi mavumbini, hapana, bali tuwe na furaha, kwani wakati mili yetu inarudi mavumbini, roho zetu zitaenda kuungana huko mbinguni na Bwana wetu Yesu Kristo, na hasa pale tunapokuwa tumejiandaa vizuri maisha yetu hapa ya kiroho duniani, tumeishi vizuri. Kumbe hayo maandalizi tunayoyafanya, tunayoalikwa kuyafanya vile vile, si maandalizi ya kuelekea mavumbini, hiyo itakuwa ni mtazamo hasi, bali maandalizi ya kuelekea mbinguni. Ndiyo maana tunaambiwa tubuni na kuiamini Injili. Tunapotubu dhambi zetu, tunapoishi maisha yetu vizuri na kuiamini Injili hiyo basi tutaishi kadri ya maongozi ya Mungu, na hiyo itatufanya sasa tuelekee mbinguni tunapomaliza maisha ya hapa duniani. Na kimsingi majivu haya tunayopakwa, wengine huwa wanajiuliza hivi yanatoka wapi? Ni majivu yale ya labda kuni zimechomwa au vitu fulani vimechoma yakapatikana majivu. Watu wanajiuliza hivi yanatoka wapi? Hayo majivu kimsingi tunayopakwa hutoka katika matawi yaliyotumika mwaka wa nyuma wakati wa Jumapili ya Matawi. Mfano sasa hivi mwaka 2021, mwaka 2020 tulikuwa na Jumapili ya Matawi. Yale matawi baadhi yanahifadhiwa na hayo ndio yanachoma moto, alafu sasa ndio yanakuja kubarikiwa, yanapakwa, watu wanapakwa hayo majivu mwaka unaofuata. Kumbe tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya Kwaresma, na tuitumie hii nafasi ya Kwaresma kufanya toba, kujiandaa vizuri, na hivyo tutapata neema na baraka katika kipindi hiki. Maandiko matakatifu, somo la kwanza tulilosikia kutoka katika kitabu cha Nabii Yoeli, yanatuasa, yanatukumbusha kufanya toba. Nabii Yoeli anasema kwamba tumrudie Mwenyezi Mungu kwa mioyo yetu, kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza, na tuirarue mioyo yetu, sio mavazi yetu. Maana yake toba yetu itoke ndani. Na katika somo hili kama tulivyosikia, Inatualika watu wote, wawe watoto, watu wazima, kwamba tumrudie Mwenyezi Mungu. Na Mungu mwenyewe huyu amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, na yeye hugairi mabaya. Lakini Nabii Yoeli anakukumbusha makuhani kwamba wao ambao ni wahudumu wa Bwana waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako, uwasamehe Bwana. Kwa hiyo tuendelee kuomba kitu hicho na kukitekeleza cha kufanya toba. Wimbo wa katikati ni mzuri, Zaburi ya 51. Pale Nabii Daudi alipotubu baada ya kufanya makosa. Nisome tu mstari michache kuonesha toba. E Mungu, nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Halafu kile kitikio, yani mstari wa kwanza nasema, unirehemu e Bwana kwa kuwa nimetenda dhambi. Kumbe huyu Daudi na anatukumbusha na sisi wote tumetenda dhambi, tunaomba huruma ya Mungu, na kwa kukiri hivyo tunamrudia Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa kipindi cha Kwaresma kweli kutubu dhambi zetu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini ukiendelea kusoma ile Zaburi ya 51 mstari wa pili mpaka wa 4 utaona mengi zaidi. Na somo la pili ya Mtume Paulo kwa Korinto limetukumbusha, kati ya mambo yaliyotukumbusha ni hasa yale maneno ambayo yamenigusa sana. Anasema kwamba siku ya wokovu nilikusaidia, tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndio sasa. Tusiwe tunahairisha, tunagairisha mambo, nitatubu kesho au nitajiweka sawa na mbele ya Mwenyezi Mungu mwezi ujao. Wakati uliokubalika ndio sasa, tutubu dhambi zetu na tumrudie Mwenyezi Mungu. Somo la Injili lenyewe ni zuri sana, Mathayo ile sura ya 6. Natukumbusha mambo kadhaa kwamba tunapotenda mambo yetu tusiyatende shughuli zetu kwamba tuonekane na watu kwamba labda tunatenda mema na kadhalika. Yote yawe ni kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na anatoa mfano kama sadaka. Tunapotoa sadaka tusijionyeshe kwamba mimi natoa sadaka. Sadaka yetu basi tumtolee Mwenyezi Mungu, au hata kama tunatoa sadaka tunamsaidia mtu, kisiwe kitu cha kujionesha. Lakini vile vile hata sala inaweza, kwa vile ni mfungo huu wa Kwaresma, basi kila mtu basi anione mimi na sali na sala. Hapana, wewe sali, lakini sala hiyo iwe ya kutoka kwa ndani. Na nasema tusiwe kama wale manafiki ambao wanapenda kusali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Yesu anakemea hilo. Kwa hiyo tupate muda wa kusali, na hasa katika kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kusali vizuri sana. Lakini vile vile hata tunapofunga si lazima tumuonyeshe kila mtu kwamba tumefunga. Yesu amesema kwamba basi siwe kama wanafiki, unafunga unaonekana labda sura imekunjamana uso na kadhalika. Hapana, tufunge, si lazima kila mtu ajue kwamba tumefunga. Yote haya tunayafanya ili tuweze kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Nikutakie kipindi kizuri cha neema na baraka cha Kwaresma, na tuombeane. Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.